Moja kati ya habari kubwa sana ambazo zimevunja mitandao ya kijamii hususan Tanzania siku hii ya leo ni juu ya taarifa ya kupotelewa kwa Instagram account ya Gigy Money. Wengi tunamfahamu Gigy ni moja kati ya wanamitandao maarufu sana, na akiingia live tunajua balaa lake, na ametangaza kuingia live leo saa 3. Sijui anaenda kuzungumza nini, nadhani anaenda kujibu baadhi ya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yamezungumzwa sana katika mitandao. Ikumbukwe tu ama kama hujafahamu ni kujulishe tu kwamba Gigy Money aliingia live jana na kulia kwa uchungu sana kwamba hana access ya kuingia kwenye akaunti yake. Kiuhalisia akaunti yake bado ipo na tunaiona, wewe kama mtazamaji ama follower wake unaiona vizuri kabisa, lakini yeye kama mmiliki hana nafasi ya kubadilisha ama kuingia kufanya chochote kwenye akaunti yake. Ni kwa lugha nyepesi ni kwamba akaunti yake imekuwa hacked na imebadilishwa password. Tunafahamu fika changamoto ya mastaa kubadilisha password ama kubadilishiwa password kwenye akaunti zao. Sasa mwana mitandao mwingine lakini pia mwandishi wa habari, vitabu na mkongwe katika media, Frederick Bundala, Dr. Frederick Bundala ama maarufu kama Skywalker aka Sky Tanzania, baba wa SNS ama simulizi na sauti, ametoa elimu kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao wanambeza Gigy Money kwamba anapenda kujiliza. Wengine wanasema kuna uwezekano akaunti akawa nayo mwenyewe, lakini anatafuta namna ya kutrend, na akatoa elimu kwa wengine ambao walikuwa hawafahamu, huku akimtia moyo Gigy na kumsii mtu ambaye amechukua simu yake. Tunafahamu alipoteza simu wiki iliyopita, ndo matatizo yalipoanzia, kwamba akitoa wito kwa yule aliyeiba simu basi amrejeshee, kwa sababu anaweza kana anamrudisha nyuma zaidi katika mambo mengi sana. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake yeye mwenyewe Sky aliandika hivi. Kwanza aliweka video ya Gigy akiwa analia chumbani kwake, inajulikana, na anasikiliza wimbo wa Walter Chilambo Shwari, ambao anazungumzia kwamba haijalishi anapitia changamoto kiasi gani, lakini anaamini Mwenyezi Mungu atafanya mambo yakawa shwari. Ndo message kubwa ya wimbo huo. Lakini kwenye caption Frederick akaandika kuna siku channel yetu ya YouTube ilipata false copyright take down 4 na tukapewa wiki moja tu ya kusolve, la sivyo itakuwa terminated, yaani itafutwa kabisa. Wakati tunatafuta namna, hatukuwa na uwezo wa kuupload content yoyote YouTube channel yoyote kwa wakati huo. Na nasema YouTube channel ndiyo msingi wa simulizi na sauti, yani SNS. Bila yenyewe tutakuwa tumerudi nyuma sana. Kwa hiyo ulikuwa wakati mgumu sana. Sikuwa napata usingizi kabisa. Imagine kupoteza kitu ambacho umekijenga kwa miaka zaidi ya 5. Usiku na mchana ulitengeneza hicho kitu. Narudia, imagine kupoteza kitu ambacho umekijenga kwa zaidi ya miaka 5, usiku na mchana, kwa tabu nyingi sana. Hata hivyo tulisolve. Kuanzia hapo nikajifunza kitu kwamba hizi platforms za watu zinaweza kuondoka muda wowote kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu mno kutengeneza platforms nyingi zaidi ili hizi zinazoelekea ili hizi zilizoelekea zikipata shida uendelee kufanya kazi. Ndio hapo nikarudisha wazo la blog ya SNS, lakini pia app yangu ambayo itakuwa hewani muda si mrefu, pia vile vile account nyingine ambayo inaendeshwa na Baby Sky. Hizi kurasa za Instagram ama account za YouTube kwa celebs, kwa maana ya watu maarufu au content creators, zikiondoka zinaondoka na vitu vingi sana. Zinaondoka na ushawishi, lakini pia mtaji wa watu, na kubwa zaidi ni deals. Kuna watu nawajua kabisa ambao tangu wapoteze akaunti zao za Instagram hawajawahi kurudi tena kwenye statasi zao za zamani. Ukipoteza following kwa hapa Instagram, anaendelea kutiririka Sky. Anasema ukipoteza following kwenye social media hasa hapa Bongo, amini kwamba hata kama una talent gani, you earn dash dash dash, yani kwamba wewe hata kama una kipaji kiasi gani si chochote. Anasema Gigy yupo kwenye kilele chake cha mafanikio kwa sasa. Amejibrand kupitia Instagram kiasi ambacho amekuwa moja ya mastaa wanaoingiza mkwanja mrefu sana kupitia Instagram tu. Hizi deal zote anazozipata ni kwa sababu ya namba zake, ushawishi wake wa Instagram.
Kupoteza akaunti yenye followers zaidi ya milioni 6.2 ni sawa na mfanyabiashara wa Kariakoo kuunguliwa na duka lake lenye thamani ya mabilioni ya fedha. Ukisema utathminisha akaunti yake kwa jinsi anavyotengeneza pesa kila mwezi, thamani yake ni kubwa mno. Kwa hiyo kupoteza akaunti ni msiba. Nadhani kuna haja ya insurance companies, kwa maana ya kama kampuni ya bima zikaja na bima ya social media, kwa maana ya mitandao ya kijamii, social media accounts pia. Anasema wengi watakuwa tayari kuzilipia, maana hizi ni assets na zina thamani zaidi ya nyumba na magari. Akaunti za social media zinaingiza hela, hazitoi pesa. Hizi accounts zina thamani kubwa mno. Let's hope huyu aliyemwibia simu Gigy na kubadilisha account yake ama kubadilisha login details zake atapatikana na Gigy arudishiwe ofisi yake. Mfollow Gigy kupitia account yake ambayo ni Princess Gig OG, ambayo ni mpya sasa, hii ni backup account kwa sababu ya Gigy Money. Nadhani kupitia ujumbe wa Frederick Bundala ni watu wengi sana ambao wamepata ujumbe sasa kwa kutoelewa kile ambacho kinaendelea kwa Gigy. Kwa mfano kuna huyu anasema yamesema umeongea pointi sana, ila bima ya social media bado sioni kwa hapa Bongo. Huyu akasema Frederick akamjibu kwamba naam, ni ngumu kwa sasa, lakini natumaini inawezekana siku za usoni. MC Pilipili akasema mimi mwenyewe toka nipoteze akaunti yangu sijawahi kuwa sawa. Huyu Frederick Bundala ama Sky akasema I know bro, ni ngumu sana kurudi normal, inachukua time sana. Huyu mwingine anasema muhanga wa hili ni mwanangu hizo business. Miaka zaidi ya 6 nyuma aliibiwa akaunti yake ya Instagram ikiwa na followers zaidi ya milioni 2. Alihangaika mpaka akasusa na hajawahi kurudi tena katika kile kilele chake. Imagine toka 2018 alikuwa na wafuasi milioni 2. Leo hii angekuwa na wafuasi wangapi? Noma sana Sky. Sky akamjibu akasema hizo leo angekuwa anachezea kwenye milioni 7 hadi 8. Imekuwa pigo kubwa sana kwake. Na ikumbukwe hizo business kutoka Mbeya, juzi kati hapa ameachia album yake, na wengi wanaweza kahisi isiyo na mafanikio makubwa, kwa sababu hata ukiangalia account ambayo anaitumia ni ndogo, na kiukweli ameanza nayo tu hivi karibuni, ili mradi tu aendelee kuendelea na maisha yake, kwa sababu kahangaikia akaunti yake pasipokuwa na mafanikio. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama huna taarifa, hakuna watu ambao tuna changamoto kubwa sana ambao kazi zetu zinategemea mitandao ya kijamii, kwa sababu mtu yoyote mwenye nia ovu akiamua kukuharibia anakuharibia moja kwa moja, na akikuharibia anakusababishia madhara makubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa ya familia za watu mastaa wanaendesha kupitia akaunti zao. Lakini kuna huyu ambaye amekuwa na ujumbe wa tofauti kidogo. Huyu akasema bro, kweli hakuna namna, simu ni iPhone, Face ID ukijumlisha na password, mwizi aibe simu aanze kuhangaika na Insta. Huyu mwizi mwelevu anamjua Gigy, ana boksi la simu lina email number na vile vile still imeshindikana kuifanyia chochote hiyo simu. TCRA walimripoti Mange moja kwa moja Instagram. Leo inashindikana kuripoti kama kuna akaunti imepata shida. Gigy inakuwaje akaunti yake inafanikiwa kirahisi kiasi hicho kwa mtu kuchukua simu tu? Na anasema kama kaingia Insta huyo mwizi, je, hajaingia WhatsApp, Snapchat, kwenye email akamchafulia hali ya hewa? Mbona kama imechukuliwa kwa wepesi sana hii, na kesi inaonekana sio kubwa. Hii si blackmail ya wizi kabisa na ni kosa kisheria. Polisi wanamsaidiaje kulinda privacy za wengine walioko kwenye simu ya Gigy? Mimi hii haijaniingia akilini. Yaani mtu abadilishe kitasa cha nyumba yake mwenyewe, ukae nje unaingilia huku unalia, unakosa access kwa namna yoyote na kuingia ndani. Ina maana hapa ni swali ambalo limerudishwa kwa Sky na wengine. Huyu mwingine anasema Sky Tanzania, I'm not getting it. Kwani verified account za celebrities nazo zinaweza kuibiwa? Instagram hawana enemies to protect and return the account to the right owner? I feel bad for her.
I hope there is a way around this. Sky akamjibu akasema kuna jamaa alimuibia simu yake, so amebadilisha login details. She can't access it now. Si kwamba imekuwa hacked. Yani haijawa hacked, ila isipokuwa kuna mtu amemwibia akaunti yake na anashindwa kulogin. Ni moja kati ya habari mbaya kabisa kwa upande wa Gigy, na inaweza ikawa ni habari ambayo imetikisa sana Tanzania kwa sababu imejadiliwa kupita kawaida. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kumwombea Gigy Money bana, maana ni dada yetu ambaye anachangamsha sana mji na tunafahamu akizungumza la kwake lolote atakilizungumza lazima liende mjini zaidi. Saizi amekuwa kwenye majonzi, analia muda wote, ameshoot mpaka moja ya video anavuta sigara kabisa, yuko totally stressed, jambo ambalo si zuri hata kidogo. Hii ni Hatua TV with you everywhere.